Upande wetu sisi katika kushirikiana na jeshi la polisi, kazi yetu kubwa ni kupambana na uhalifu au kuzuia uhalifu usitokee. Na tunapenda sana tuzuie kabla kile kitu hakijatokea. Kwa namna gani basi? Kwa kutoa elimu, kumuelewesha mtu kwamba hichi unachokifanya baadaye kitakuletea madhara gani, au hichi unachokifanya ni uhalifu, usifanye. Sasa basi, mmekuwa mkizungumzia sana masuala ya mauaji. Ni kweli mauaji yamekuwa yakitokea, na hata mimi nilipoambiwa nije kwenye kikao hichi ni kitu ambacho nilikuwa nakifikiria. Sikupenda kukizungumzia sana na watu wa Kilimanjaro kwa sababu sisi kama Kilimanjaro hatujaathirika sana na mauaji kama watu wa kanda ya Ziwa, si ndio jamani? Kwa hiyo naamini hapa kuna watu wanatoka ukanda ule, hata tukizungumzia wanaelewa, yani wameshaona ule uhalisia uko vipi. Wameona watu wanavyokatwa mikono albino, wametumwa na waganga waende wakakate mkono, kitu ambacho sio kizuri. Kila mtu ana haki ya kufanya nini? Ya kuishi. Hakuna ambaye yuko juu ya sheria, hakuna ambaye anaruhusiwa kukatisha uhai wa mwenzie. Kwa hiyo hicho kitendo tunakipiga vita. Hata wewe mwenyewe mganga au tabibu, ukikatwa wewe kinapelekwa mahali, sidhani kama utaridhia. Lazima na wewe utaumia. Kwa nini nimefanyiwa hivi? Kwa hiyo tusichokipenda sisi tusimfanyie mwenzetu. Lakini pia kwa mkoa wa Kilimanjaro tuna changamoto ya kesi za ubakaji na ulawiti, hasa katika wilaya ya Rombo. Imekuwa ni changamoto kubwa kwa Tanzania nzima, yani sisi tuseme tunaongoza, na asilimia kubwa hivyo vitu vinaletwa na imani za kishirikina. Sasa nikaona kikao hichi ni muhimu pia nikalizungumzia hilo. Hebu tusaidiane basi kutokomeza hivi vitu, kwa sababu kusikia mtoto amebakwa, na asilimia kubwa wanabakwa watoto wa shule, watoto wadogo wa miaka 4, 3, mtu anataka utajiri. Sasa mtoto wako akifanyiwa hivyo, na sisi wote ni wazazi, kweli inapendeza? Haipendezi. Basi hebu tupige vita ubakaji, ulawiti. Na sasa hivi kuna maradhi, anamlawiti mtoto huwezi kujua. Sawa, amemharibu viungo vyake, je, maradhi? Kwa hiyo tusaidiane kutokomeza hivi vitu.
2015 tukaita mkutano mkubwa sana uliofanyika Mwanza, wilaya Ilemela, Igombe pale. Ulikaa watu siku 15. Watu walijadili, watu 780 walikuwa katika mkutano ule. Kile kijiji kizima tulichukua kama gesti zote. Walikaa pale wakijadili kufuta ramli chonganishi na ramli kwa ujumla, kwamba haina maana. Ramli ilikuwa ni kitu kinaitwa kipimo cha kujua magonjwa, lakini kikageuzwa kwamba sasa ndio nini? Ile uchonganishi. Maana mteja mwenyewe anakuja kwa madhamira yake kwamba huyu mwenzangu ni mchawi. Watu wa ofisini, mko pale ofisini, anasema mbona huyu anavaa nguo vizuri, mbona anapendwa na bosi? Ah, huyu ameniloga. Basi ushirikina unaanzia pale. Sasa mganga kwa kuwa yeye anachotaka hela, analazimishwa sema hivi bwana. Kwa bwana wewe hujaloga una mizimu, asema hapana, haiwezekani mizimu bwana. Mimi natoa sadaka kila siku. Lakini inawezekana kafungiwa kazi na mizimu ama hana juhudi, hajatafuta mbegu nzuri za kupanda kwenye shamba yake na kuweka mbolea, asema amelogwa na shamba lingine, mwenzake kaweka mbolea nzuri, lakini yeye hakuweka mbolea, basi akasema amelogwa na huyu mwenye shamba. Tayari uchonganishi, watu hawaelewani. Na pia kuna waganga wale ambao kazi yao ni kusafisha mapanga. Wanasafisha wale ambao wanatumwa kwenda kuua watu. Nadhani ulisikiaga mauaji ya watu 7 pale Sengerema. Ni mtu anatumwa, wanapewa hawapewi hela nyingi sana, 500,000 tu, kwenda kukatakata watu, alafu ile panga inaenda kusafishwa kwa mganga. Kwa hiyo wapo waganga wazuri na waganga ambao si safi. Ndio maana tumekaa hapa kutathmini kwa siku 10 kupeana elimu, maana wale wanaitwa wahalifu wana mbinu nyingi. Wana mbinu nyingi sana. Hasa zile mbinu lazima tuzisome na tujue mwaka unaokuja tunaenda. Ndio semina yetu tukakwambia uje utufungulie kwa ajili ya kupeana elimu. Tutoke hapa tumemaliza mwaka Tuende tukapambane na mauaji. Yasitokee mauaji ya watoto na wanawake na wababa na watu wenye ualbino tena. Ndio mazumuni ya huu mkutano.